Naitwa Judith Luande, nafanya kazi katika Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania, TACAIDS, na nafanya kazi pale nikiwa kama afisa jinsia ambaye ninaratibu masuala ya ukimwi kwa mtazamo wa kijinsia. Na siku ya leo tulikuwa na warsha pamoja na waandishi wa habari ili tuweze kuona ni jinsi gani kwa pamoja tunaweza kufikisha ujumbe kuhusiana na masuala ya ukimwi kwa mtazamo wa kijinsia kwa kuondoa vikwazo vile ambavyo vinazuia wananchi au niseme watu kuweza kufikia huduma za VVU na ukimwi katika vituo vyetu vya afya na au kwa jinsi yoyote ile, lakini ni kwa ajili ya kuweza kuondoa hivyo vikwazo na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata habari sahihi zinazohusiana na masuala ya ukimwi kwa mtazamo wa kijinsia na kuona ni jinsi gani tunaweza kutumia media au tasnia ya habari kuweza kufikisha ujumbe kwa wananchi kuhusiana na masuala ya VVU na ukimwi na jinsi ya kuondoa hivyo vikwazo kwa kutumia njia ya habari, na hasa hasa tunalenga kuondoa ile unyanyapaa na ubaguzi unaosababishwa na mila hatarishi katika jamii.
Ni Jacob Kayombo, ninafanya kazi na shirika la UN Women nikiwa ninasimamia au kuratibu program za ukimwi katika shirika la UN Women Tanzania. Kwa hapa tumefika kwa ajili ya mafunzo ya kujenga uwezo kwa waandishi wa habari pamoja na wataalamu mbalimbali wanaofanya kazi katika tasnia ya habari, tukiwa na lengo kuu la kutaka kupeana uzoefu na kushirikishana uelewa juu ya masuala mbalimbali yanayohusu mwitikio wa ukimwi, lakini tukiangalia zaidi uwezeshaji wa masuala ya kijinsia na usawa wa kijinsia katika shughuli na masuala na maeneo mbalimbali ya udhibiti wa ukimwi. Tumekuwa hapa kwa muda wa siku mbili za mafunzo pamoja na siku nyingine za maandalizi kwa baadhi yetu, hasa wale wawezeshaji. Kikubwa zaidi kwamba tuliokutana nao ni waandishi wa habari na wataalamu wa tasnia ya habari. Na kwa nini tumekuwa na kundi hilo? Hii kwanza ni napenda tu kuthibitisha kwamba ni kutaka kuonyesha ni kwa namna gani waandishi na watu wanaofanya kazi katika tasnia ya habari walivyo muhimu katika masuala ya udhibiti wa ukimwi, lakini walivyo muhimu sana katika namna gani ambavyo wanaweza wakaboresha program za ukimwi hasa kwa kuangalia masuala ya usawa wa kijinsia. Tumekuwa nao kwa kwanza, tumepata uzoefu kutoka kwao, wanaelewa nini kuhusiana na masuala ya jinsia na ukimwi, lakini pia tumepata maono yao na mtazamo wao kwamba ni nini ambacho wanadhani labda tunaweza tukafanya kwa ajili ya kuboresha zaidi program za ukimwi na hasa kwa kuangalia mwitikio wa masuala ya jinsia na usawa wa kijinsia. Tulichokijifunza cha kipekee au labda ujumbe wa kipekee ni kwamba tumegundua kwamba tunawahitaji sana wataalamu kutoka kwenye tasnia ya habari. Na hii ni kwa sababu tukiwachukulia katika ule mtazamo ambao unakuwa ni halisi wa kazi wanazozifanya, wao ndio wajumbe wa taarifa pamoja na masuala mbalimbali ya elimu kutoka kwenye vyanzo mbalimbali kwenda kwa jamii ambayo ndio walaji. Kama tutawashirikisha vizuri wataalamu wa tasnia ya habari, maana yake tutakuwa tumeisaidia jamii kuelewa kwa mapana na kuelewa kwa kiasi kikubwa sana yale ambayo pengine sisi tunakaa tukiwa tunayafanya na kudhani yanaifikia jamii pasipo kujua kwamba hayafiki kwa kiasi kinachotosheleza. Wametapakaa nchi nzima, wanafanya kazi nzuri, na kwa saizi walau namna ya kuwafikia watu imekuwa ni kubwa na rahisi sana, kwa sababu tuna media ambazo zinakuwa, acha tu hizi ambazo tumezizoea traditionally kama television na magazeti na redio, saizi tuna hizi online ambazo hata vijijini watu wanaweza kupitia simu zao za mkononi wakawa wanapata taarifa mbalimbali tofauti na ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo tuna asset kubwa sana kupitia kwa wataalamu kutoka kwenye tasnia ya habari ambao kama tutawashirikisha, basi hizi changamoto ambazo mara nyingi tumekuwa tukizisema, tumekuwa tukilia nazo kwamba watu hawapati taarifa, masuala ya usawa wa kijinsia bado ni changamoto, tunaweza tukazimaliza. Lakini kubwa tu tufahamu kwamba bado changamoto za kijinsia ni tatizo kubwa sana katika udhibiti wa ukimwi. Bado tunalia na matatizo ambayo yanaonyesha ni kwa kiasi gani tunahitaji kuleta usawa wa kijinsia, kuondoa tofauti ya maambukizi ya VVU, kuondoa tofauti ya elimu kuhusu ukimwi, lakini kuondoa tofauti ya vifo vinavyotokana na ukimwi kwa sababu ya watu kutoweza kuzifikia huduma Na kwa sababu ya watu pengine kutopata taarifa sahihi. Kwa hiyo nani anaweza akafanya hivyo? Mdau mkubwa ni watu walioko katika tasnia ya habari.
Mimi naitwa Othman Suleiman, ni mmoja kati ya washiriki wa haya mafunzo ambayo yamefanyika hapa Bagamoyo kwa hizi siku mbili, kwa maana tarehe 5 na tarehe 6. Mimi ni mwakilishi au ni mwanahabari kutoka ITV na Radio 1. Kiukweli mimi nimekuwa nikifanya vipindi vingi sana, nikiandaa taarifa nyingi sana zinazohusiana na masuala ya afya, especially haya masuala yanayohusiana na ukimwi na virusi vya ukimwi, lakini kupitia mafunzo haya leo kiukweli nimejifunza vitu vingi sana, nimejiona kama nimezaliwa upya. Kiukweli naomba niwashukuru sana TACAIDS pamoja na UN Women kwa kuandaa mafunzo haya ambayo imetufunza vitu vingi. Binafsi, moja kati ya mengi ambayo nimejifunza ni pamoja na baadhi ya mila potofu ambazo zimekuwa zikiwepo katika baadhi ya jamii. Mathalan, kuna baadhi ya jamii kuna mila ambayo inaitwa kutakasa mjane. Yaani mama ambaye kafiwa na mumewe bila kujali mumewe amefariki kwa ugonjwa gani, anatakiwa atakaswe kwa mujibu wa zile mila zao. Na namna yenyewe kutakaswa ni miongoni mwa watu katika familia kulala na yule mama. Hiyo ni mila ambayo imekuwa ikifanyika na yule mama anatakiwa afanywe hivyo kwa lengo la kutakaswa, na kama hajatakaswa wenyewe wanaamini kutakuwa na mikosi kwenye familia, kwa lazima yule mama atakaswe tena bila kutumia kinga ya aina yoyote. Kwa hiyo endapo kuna maambukizi ambayo yamepatikana miongoni mwa hao watu, basi maradhi haya ya virusi vya ukimwi huenda yakaongezeka sana kwenye jamii. Lakini kubwa ambayo tumekuwa tukijadili ni kuhusiana na madhara ya unyanyapaa na ubaguzi kwa watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ugonjwa wa ukimwi ni ugonjwa ambao ukiishi vizuri, ukifuata taratibu zote za kitaalam, ukinywa dawa kwa wakati, ukiwa mfuasi mzuri wa dawa, unaweza ukaishi maisha yako ya kawaida kabisa na uwezi kumwambukiza ukimwi mtu kwa kula naye pamoja, kwa kugusana naye, kwa kulala naye, kushare naye, kufanya naye kazi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mimi nihusie jamii, unyanyapaa ni mbaya sana kwa wenzetu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu vitendo vya unyanyapaa vikiongezeka, ni wazi atajitenga, ataacha kuwa mfuasi wa dawa na hatimaye ataweza kupoteza maisha kwa muda mfupi tu, lakini zaidi ya yote anaweza akaamua uambukize kwa watu wengine, kitu ambacho tunakipigania, kusiwepo na maambukizi mapya, lakini kusiwepo na vifo dhidi ya ukimwi, lakini watu waweze kuishi kwa matumaini mazuri kabisa. Tanzania bila ukimwi, Tanzania bila maambukizi mapya ukimwi, mimi nasema inawezekana endapo tu kila mmoja akitimiza wajibu wake. Sisi kama wanahabari tukitimiza wajibu wetu, wadau mbalimbali ikiwemo serikali na asasi mbalimbali ambazo zinapambana na maambukizi haya wakitimiza wajibu wao, lakini jamii kwa ujumla ikitimiza wajibu wake, nadhani tunaweza tukaishi maisha mazuri kabisa bila kuwepo na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.
Kama mwandishi wa habari, mafunzo haya kuhusu jinsia, unyanyapaa na mambo ya ukimwi yamenisaidia katika kuongeza uelewa wangu ili nitakaporudi kufanya kazi zangu za kuhabarisha jamii niweze kuihabarisha katika namna ambayo itaweza kuleta mabadiliko chanya.